Dunia nasema ina mengi sana. Kwa upande wako ushakutana pia na changamoto yote ambayo inahusiana na masuala ya uchawi na nini, ushirikina,
Nishakutana nayo.
ambayo ilikuwaje?
Yaani kuna nyumba moja hivi nilikuwa nimepanga. Iko maeneo ya Mianzini. Umeona, nimeenda mpanga nyumba nzuri tu. Mama mwenye nyumba alikuwa kawaida, ni binti mdogo, ila mumewe alikuwa umri umeenda. Yule mumewe alikuwepo sisi na wake watatu. Ila nyumba nilioenda kupanga mimi, huyo mke alikuwa ni mama tu wa kawaida, sio mzee. Umeona? Basi yani nilikuwa nikikaa, yani tumekaa wiki la kwanza, la pili, umeona? Kuna mtu mimi akaniita, akaniambiaje, mimi hiyo nyumba nimekaa sana ile nyumba. Kwa kweli ukiangalia nyumba ni nzuri, yani ni nzuri. Umeona?
Mianzini ni wapi huko?
Mianzini ipo kama unataka kwenda barabara ya Kagera. Umeona?
Jijini Dar es Salaam hapo.
Hapa hapa Dar es Salaam. Umeona? Basi akaniambia mimi hiyo nyumba nimekaa mdogo wangu, lakini hiyo nyumba unakaa kuna pindi ina mauzauza, umeona? Mimi nimekaa hapo, umeona? Mwanangu alikuwa anaumwa na miaka 2. Umeona? Kaanza sasa matatizo ya kuumwa, lakini huwezi kuamini mwanangu kaingia katika swala la ukubwa, yani akawa kaingia kwenye period, mtoto wa miaka 2. Umeona? Nikajua tu labda matatizo, nimepeleka hospitali, lakini mpaka hospitali wakawa wanashangaa. Kuja huku na kule kuhangaika ni mambo ya Kiswahili. Nikaa naambiwa ninapokaa. Nikaa siamini. Kila ninapozunguka naambiwa ni pale pale. Umeona? Akasema siku ndo nimemchukua, nikaa nimeamua niende naye aende naye kijijini Morogoro. Umeona? Fika njiani yule mtoto akafa.
Nani sasa?
Sasa mimi alivyokuwa ananihadisia vile sikuamini, kwa sababu nikaa naona toka nimehamia sijaona changamoto yoyote.
Ina maana hapo kabla hujaanza kuona changamoto yote ndo akana kuhadisia kwamba
Ndo nimeitwa na mtu ananihadisia kwa sababu alishakaa pale ndo akahama. Kwa maana imefikia tu hata na yule mama aongei wakagombana. Sema sawa. Umeona, nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili. Umeona? Kukaa zikaanza zile changamoto. Kilala usiku, umeona, unaona mtu yani anakumwagia mchanga. Ukiongea mbona kama anamwagiwa mchanga, mtu anatulia.
yaani kwamba anatulia anasimama pale pale.
Nikasema nani wewe unanimwagia mchanga? Najiuliza mbona anamwagiwa vitu sijui mchanga sijui nini, umeona? Mtu anakaa anatulia. Nikisema nilale hivi nitulie, basi ananimwagia tena mchanga.
Hapo ulikuwa unalala peke yako?
Aka na familia yangu sana kina sana naambia mume wangu, kwani wewe huoni kama kitu?
Na mume wako?
Anakuambia mimi sioni mwenzako, nikirudi nimechoka kama hivi nalala, wewe ndo unaviona. Kwa hiyo ukiona unakuwa unanistua, mimi nachoka. Basi sawa. Ukilala hivi kama hivi uko chumbani kwako, unamsikia mtu sebleni anafagia na ufagio wachelewa. Sana kaga najiuliza masikio yangu au la. Nikiamka namhadisia mume wangu. Ananiambia hizo changamoto hebu ndio kusikia labda masikio yako na wewe. Naambia kweli, kwa vitu mimi navisikia, umeona. Ila siku nikamwambia ukweli, ila kuna vitu nimedodeswa hivi na hivi, ila tukae kimya kwanza tusikilizie, umeona. Basi sawa. Ukikaa muda mwingine unakuta kwa sababu yule mama akiamka asubuhi anaenda kwa shughuli zake. Nilikuwa na wapangaji wenzangu vyumba vya pili kama watatu. Wale wengine wote wakawa wanaondoka sana, baki ile jumba peke yangu na mtoto, umeona. Nakaa najiuliza. Muda mwingine unaweza ukatoka jikoni unaenda kama unaingia sebleni hivi. Unaweza mbele hivi ukaona kama mtu yani kapita fya kama kivuli cha mtu. Najiuliza mbona nimeona kama mtu.
Na hayo yote mume wako yeye anakuwa hayashuhudii kabisa.
Haya shuhudia, yani nikawa sasa nashuhudia peke yangu. Umeona? Nikija nikimwambia mwenzangu nakuta haamini. Ila kuna siku nikatoka nikamfuata yule dada. Nikamwambia mwenzako nimeanza kuona hivyo na hivi na hivi na hivi. Akaniambia hapo bado ndo kwanza, afu sasa isitoshe kwa sababu nishakupa story. Umeona? Na kuna siku yule mama alishanikutaga na huyo dada. Kanikuta lakini mimi sijamuonyesha tofauti yote kama nimeambiwa chochote. Umeona? Akaniambia, nikamwambia hebu ngoja kwanza niangalie. Mimi kweli nikatoka nikaanza kufuatilia. Mamangu akaniambia basi tujaribu kwenda kwa ustazi. Ustazi akaniambiaje, wewe umepanga wapi? Nikamuelekeza. Akaniambia mbona mtihani? Ile nyumba nzima wamekutana na mitihani mizito, umeona? Wamehama. Lakini kila mtu na bahati yake. Kwani unaona nini? Kana modisia akaniambia ndo inakuaga hivyo hivyo.
Ila inavyosemekana yule mama mwenye nini mtundu. Basi nikaambia sana, nikawa nafuatilia, kana ananiambia fanya hivi usiku ukilala soma dua, umeona. Muda mwingine ananipa makombe. Umeona, mpe mtoto mmeo, umeona. Mkae hiari fanya nini? Itulie. Umeona? Sasa kuna mdada chumba cha pili upande wa pili akahama, akaja dada mwingine mgeni. Umeona? Baada ya kuja yule dada mgeni, kakakaa kama wiki mbili, naye akawa anaona ile mauzauza, umeona? Akaanza kuniuliza, kwani dada mia umu hivi vitu kama hivi naviona mimi au la? Nikamwambia unaona nini? Akawa ananihadisia. Nikamwambia hizo changamoto mimi naziona, lakini sina ninachoelewa. Huenda labda watu wanaotoka nje ndo wanafanya hivi. Sikutaka kumwambia chochote. Kwamba dakika hii mimi
Na yeye kumbe kuna vitu akaanza kuviona.
itabidi aniulize mimi alonikuta. Sasa mimi nikaa nini, nimetengeneza kama uvumilivu fulani, nikasema ngoja niangalie nini kitakachojiri, umeona? Kaniuliza, nikamwambia mimi sijui, labda ya mambo yanatoka nje, umeona? Kwa mimi mpaka dakika hii sifahamu. Basi siku moja nimekaa tumekula chakula na mume wangu, watoto wangu, umeona? Wakawa wamelala. Mimi nimeenda zangu kuoga, nimerudi nimefunga mlango wangu wa chumbani vizuri, nimelala. Nyumba juu na singboard. Lakini katika kulala hivi nimelala, shangaa namwagiwa, tunamwagiwa kama maji. Nikastuka. Umemsha bawili bawili. Mbona mwagiwa maji? Maji. Mbona umeanza? Yaani tukawa tunaongea hivi hapo po. Sasa kabla sienda kuwasha taa, naona kweli maji tena amemwaga. Akasema mawili kweli. Maji nimemwagiwa. Umeona? Basi itabidi mimi nikaamka, ile naenda kuwasha taa, naangalia hivi, nilichokiona siwezi kuamini. Nimekutana na kitu paka si paka. Yaani mume wangu nasikia naenda kashuhudia live. Lakini paka yule kiu yake hasa alikuwa ni mimi, yani anataka kunivamia. Mlango wa chumbani nimeufunga. Umeona? Sasa ile kajiandaa kama nirukie, nilichokifanya mimi nikafungua mlango chapu, yani nikatoka nje.
Huyu paka alikuwa amekaa kwenye dari.
Yaani na nyumba ina singboard, sijajua katokea wapi.
Nyuma na singboard.
Umeona? Na paka mwenyewe alikuwa ni mweusi, afu alikuwa yani kashiba.
Na huko juu alikuwa amesimama vipi?
Yani nashindwa hata kuelewa. Umeona? Yani kasimama vipi sasa? Kwa maana mimi nilipofika mlangoni nikafungua ule mlango nikatoka pap, kwa nilivyotoka sebleni nikakimbia moja kwa moja mpaka uani, kwa sababu kule uani kuna geti, yani utoke sebleni uende uani. Hasa chumba cha nyuma kulikuwa na kaka mmoja ni mdigo anaitwa Shabani. Anafanya kazi kwa daladala. Umeona? Nilivyokurupuka nikaenda kumvaa yeye moja kwa moja. Dada vipi, alikuwa anafua kama saa 7, sababu kachelewa kurudi akawa anafua nguo zake yani. Vipi? Basi yule paka akatoka akaniungia. Umeona? Sasa yule kaka akanirudisha nyuma, akawa anazuia hivi. Sasa yule paka akawa hana shida na mtu yoyote, akawa ananitaka mimi. Umeona? Yule Shabani sasa akafungua mlango ndani kwake, akanisukuma ndani. Umeona? Akaanza kupambana na yule paka, yani akajitolea. Sasa Bawili anatoka kule akawa anapambana na yule paka, lakini kiu chake akawa anang'ania pale mlangoni mimi nilipoingia. Umeona? Basi kule na kule Shabani akagombana naye, akafungua geti akamtoa yule paka, lakini akawa anang'ania kama binadamu. Umeona? Kumtoa paka akafunga geti. Yule kaka jasho zikawa zinamtoka na kuja ananiuliza, kwani dada vipi? Nikamwambia
Samani, na yeye alikuwa anapambana naye vipi? Alikuwa na mawe au ngumi?
yani akawa anamtoa mtoe nje, kakamata fimbo gongo, kwa maana kama sasa yule anataka kumrukia ye, sasa ndo anampiga na lile gongo, akitaka kuruka anampa. Umeona, anampiga kwa maana yake akapata upenyo, akafungua geti, akamburuza, akamtoa nje, kashachoka, akafunga geti. Umeona, watu wote ndo mule ndani wakaamka. Vipi? Yani nimebaki nimechanganyikiwa. Umeona, mume wangu akawa na jinsi kakaa. Kwani hiki nini? Watu wakasaje nyumba ina singboard chumba. Huyu paka kapitia wapi? Hatujakaa kama ndani ya dakika 15 nje walijazana paka hivi kama wamekuja wamemwagwa. Sasa madirishani wanataka kuchana nyavu dirisha langu na kwa Shabani. Walianza wale paka kupiga kelele, hakuna alotoka mpaka saa 12 ya asubuhi. Umeona? Ndo paka wale wanaondoka pale. Lakini hatujajua kama walikuwa ni paka au la. Yani kwa maana baada pale walikuja wengi. Kwa wengine wakawa wanaparamia dirisha langu mpaka nyavu walichana. Wakawa wengine wanaparamia dirisha la Shabani. Hawajaondoka pale yani mpaka kumekucha, watu wote wakawa wanabaki mnamshangaa kuna nini? Umeona? Lakini yule mama kaamka katoka huko kaondoka zake. Umeona? Tukakaa tukalifanyia.
Ina maana yule mama hamkumwambia chochote.
Aliamka akasema achaneni nao, wamekuja kuwanga, umeona? Hajaongea chochote. Kwa maana hiyo ukawa yuko busy na mambo yake, akaamka asubuhi sababu yule alikuwa anachotesha maji kule kisimani. Akaondoka zake ile asubuhi. Umeona atakavyojili mtanambia. Basi si akatuacha tukawa tuna discuss.
Na paka wakati anaondoka paka bado alikuwepo.
Paka mida hiyo kushakucha kama saa 1 walishaondoka. Sababu wale wamekaa mpaka saa 12 pale waliona kimya mule ndani mtu afungui mlango ni wakaondoka. Kwa hiyo mama akaondoka saa 1. Kwa hiyo tukakaa pale tukadiscuss, umeona? Kila mtu akaendelea mambo yake. Tukasema ngoja tutadiscuss wapangaji, tutamsubiria mama mwenye nyumba, sababu baba mwenye nyumba wiki hii hajalala hapa. Akija tutaongea naye. Umeona? Sasa katika kujadili kidogo mumewe anaingia, umeona? Anakuja. Vipi? Safi. Tukaanza kumhadisia mkasa uliotokea. Umeona? Akasema basi sawa, talifanyia kazi swala lenu, lakini na nyinyi mkiwa nalifuatilia, umeona? Sababu mpaka dakika hii mnanichanganya kwa sababu nishapata malalamiko sana, umeona? Lakini kuna kitu akasemaje, mmeona mimi mwenyewe nikija kwa mama yenu natamani kuja hapa mara kwa mara, lakini mnaniona nikija ananifokea, ananifanya kama mtoto mdogo, na kati mimi ni mtu hapa. Nyinyi wapangaji changamoto mnaziona, ila tutajua, umeona nini kinachoendelea. Sawa basi mimi tuka
Sawa sawa, wakati natoka saizi muda umeenda nikapike chakula cha jioni. Ile natoka sababu baridi kanianza, mimi nenda zangu hivi barabarani narudi muda si mrefu. Kaa kwa hali inayojisikia nikamwambia ngoja nikongoje nitoke tu sababu napika wali mara moja. Haina shida, usijali, najisikia vizuri. Ile natoka nafika mlangoni kwangu nasikia kama nyayo za mtu jioni sasa hapo tena. Nyayo za mtu. Nikigeuka hivi mtu simuoni, yani nyuma yangu. Kule kwenye ule mlango wa mama unapotokea. Nikasema mimi ngoja ninyooshe niondoke. Kukaa hivi naona kama mtu yani ananichungulia kama vile aje anikamate. Kugeuka hivi. Yani nikajikuta kama nimeona kitu hivi, yani kama kitu cha ajabu, yani kama vile mzimu si zimu, yani mtu ambaye kabadilika. Naangalia hiki